Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu zangu wafiwa wenzangu, na kariri salamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hivi nikisema sina la kusema haitoshi kuwa ndo nimesema? Mimi inatosha. Ndugu zangu, kama walivyotangulia waliotangulia, Mzee Mnenge rahmatullahi taala alaihi ni mzee wetu, kwa maana ya kwamba hata akina sisi tunaotajwa kuwa ni katika wazee bado yeye ni mzee sana, lakini mwenzetu kwa maana sisi ambao tuna uchu wa kutafuta maarifa, kutafuta ilmu, Mzee Mnenge ni talibu ilmu mwenzetu. Sisi ambao tunahesabiwa kuwa ni walinganiaji kwa kadri ya udhaifu wetu, Mzee Mnenge pia ni katika walinganiaji wenzetu. Msiba kama huu na mfano wake ni jambo linalojenga huzuni, lakini wakati mwingine ukiona ishara ya mazuri kwa alio wako aliokutangulia, hiyo ishara ya mazuri inatengeneza faraja pia. Mimi sidhani watu wote hawa wamelishwa kitu wakaambiwa yule mzee mkikaa pale mseme mazuri yake tu, na hakika hilo halipo, ila watu tunataja mazuri yake kwa sababu kweli amejihusisha na mambo mazuri. Na tunaposema mazuri ya mzee tunasema kwenye kiwango kile cha ubinadamu, kwa sababu binadamu sisi tunazungumza ile dhahir ya mtu tunavyomuona. Mimi binafsi tokea nimemfahamu Mzee Mnenge, nimemfahamu katika mazingira haya ya kheri, kusoma, kusomesha, kutoa mawaidha na dawa kwa jumla. Ukiniuliza maeneo mengine umemkuta wapi, pengine si kwenye Mdumange, kwenye sio, haijawahi kumkuta. Sasa ikiwa mtu amefanikiwa katika dunia hii ambayo imejaa uchafu, ameweza kujistiri mpaka mimi labda uniruhusu kuongopa, lakini kama utaniambia sema kweli tupu, unitajie baya moja la Mzee Mnenge, wallahi sijui. Sina maana hajafanya, hiyo ni siri ya Mungu, lakini ni mtu ambaye amejitahidi sana kujisitiri na amejitahidi sana kufanya mambo yale ya kumridhisha Allah. Madhaifu anaweza kuwa nayo, hiyo sio kazi yangu, si karani wa Mwenyezi Mungu wala si wakala. Zaidi ya hayo, tumesomewa hadithi hapa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutaka kadiri inavyowezekana kusema mema ya maiti zetu na kuacha kusema mabaya yao, ingawaje tuna nukuu ya al-Allama marhum Sheikh Muhammad Ayub rahmatullahi ta'ala alayhi. Yeye katika kusisitiza watu wafanye mema alikuwa anasema ni kweli tumekatazwa kusema mabaya ya watu, lakini jitahidi na wewe kufanya hayo mema, kwa sababu kama huna mema utatulazimisha tu tuseme mambo yako ya ovyo uliyoyafanya. Kwa maana hiyo, huyu mzee amejitahidi sana kufanya mambo mema ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kubwa ambalo mimi binafsi naloweza kulisema kwake ni kweli Mzee Mnenge alisoma katika maisha ya utu uzima ukilinganisha na watu wanavyotakiwa kutafuta elimu, lakini hiyo hima anayosema alikuwa nayo. Sheikh alitaja wazee pale waliosoma jamia, umemsahau mmoja. Kulikuwa na mzee wa Kiethiopia, alikuwa yeye na mwanawe wanakimbia kwenda kafeteria kukimbilia vyakula, wanaruka viunzi. Ni ukware tu wa wanafunzi, vyakula havishi, lakini ule ujununi wa wanafunzi uliwakumba. Yeye na baba yake wanatoka mkuku pale wanakimbilia kuwahi matamu. Sasa ni katika watu wazima ambao walikuwa na rika hili za Mzee Mnenge rahmatullahi ta'ala. Lakini tukiwa hapa Alikuwa ni mshajiishaji mkubwa. Kila ukikutana naye wewe, hata kama una yako mingine unataka kumzungumza, atakutoa tu muongelee mambo yanayohusu elimu muda wote. Hata kama ulikuwa unamwambia jambo jingine halina mahusiano kabisa, atakutoa kwa nguvu zote ujikute kwamba mnashughulika na usomaji. Kwa sura hiyo ni msomaji wa kipekee. Lakini kwa bahati nzuri Tanzania hii tunaijua. Moja ya vitu ambavyo mashekhe wa Tanzania tuna mapungufu, hatupendi kuonesha kuwa tunatambua maarifa ya mtu mwingine. Lakini mzee Mnenge rahmatullahi taala alaihi akijua kwamba wewe unaelewa vizuri nahau kuliko yeye, atakutafuta umwelekeze. Akijua kwamba kwenye eneo la sarfu uko vizuri kuliko yeye, atataka umwelekeze. Kuna wakati alikuwa anauliza mambo, mkikutana wewe mwenyewe ambia, wallahi shekhe, mimi nina hakika wewe unajua zaidi kuliko mimi kuhusu hayo. Alikuwa hana kile kibri cha kujua kila kitu, kwa sababu Tanzania ina mgogoro huo. Nazungumzia Tanzania kwa kiwango naijua, kwa sababu mimi sio mwana mdogo kihivo, Sheikh Ndauga si mwana mdogo kihivo, naijua mamwenyi wa Kitanzania. Siku moja kuna shekhe mmoja mjanja sana yeye kukosoa kosoa watu, alipata kibano siku hiyo, akamwambia shekhe, tuwie radhi, hivi wewe ukipata ishkal ni nani Tanzania hii unayeweza ukamuuliza ukaktani? Basi aliona vibaya kumtaja mtu anayemzidi, akacheka cheka, una habari kubwa mambo yako wewe bwana, ile kaishia hapo. Yani aliona istinkaf, aliona haiwezekani kusema mimi bwana, anaambia Shekhe Bagharama, hapo naondoa ishkali yangu. Tuna kitu hicho na kimetugharimu, kimetugharimu sana, kimetunyima kheri nyingi. Unakaa na mtu una hakika yule mwenzangu kwenye jambo fulani yuko vizuri, lakini unaona nikienda pale wataniona mimi ninajifundisha kwa yule. Kuna aibu gani kuwa unajifundisha kwa mtu? Moja vitu ambavyo mzee wetu alikuwa hana ni hicho. Tena hata kama una mtu unaongea naye husithubutu kumwambia bwana ondoka, tuna jambo. Sasa kwani siri siaone tunavyosoma bwana? Kwa hiyo moja katika vitu vya kipekee mzee Mnenge alikuwa anapenda maarifa kutoka kwa mtu yeyote. Lile neno wanalosema alhikmatu dhalatul mu'min, kwake yeye lilitamathal. Sasa haya mema tunayoyataja, yeye sasa hayasikii, lakini ameacha kama ni athar. Yawe ni changamoto kwetu, yawe ni katika hawafiz kwamba na sisi kwenye hizi dakika chache ambazo pengine haifiki kesho, tujaribu kutumia muda wetu vizuri, tujaribu na sisi kufanya mazuri ili kusudi tuwe katika nafasi nzuri. Hatutajajiwa na Mwenyezi Mungu kwa wingi wa ilmu abadan, wala kwa wingi wa matendo abadan, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuhesabu kwa uzuri wa matendo, kwa usahihi wa matendo yetu. Kwa hivyo tujitahidi kujipinda, na ikiwa ndio namna moja ya kumwenzi mzee wetu huyu kufanya mema na sisi tukijua kwamba akhera hapendwi mtu. Akhera ina kheri zake, lakini vigezo na masharti. Waman arada al-akhirata wasaa laha sa'yaha wa huwa faulaika kana sa'yuhu. Kwa hivyo akhera ufanye kazi, akhera ufanye kazi. Mimi mtu wa pwani, wa pwani wenzangu ni hawa, huwa nawaambia siku zote akhera ni kisemvule. Sheikh Ponda, unajua inavyokamilishwa? Akhera ni kisemvule, hakuna cha bure, unengemue ndio ule, yani lazima uchakarike. Akhera haina utani. Watu watapiga ikhlasi tatu, salatu ala nabii, lakini wallahi faili ya muombaji itakaguliwa na faili ya muombewa pia itakaguliwa. Kama huna haki ya kuombewa, wataondoka na thawabu zao za kusoma hizo ikhlasi 11, na wewe utabaki katika kibano chako. A'adhana Allahu min dhalik. Lazima tufanye kazi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka tufanye, si za kutengeneza, zile ambazo kamtuma nabii wa Mwenyezi Mungu kuelekeza. Na hiyo ndo maana ya kuwa kuna mtu anaitwa rasuli wa Allah.
Kwa hivyo mzee wetu huyu kama walivyosema, kwa kweli anatukumbusha sisi ambao bado tumebaki hatujui kama nusu saa, masaa mawili matatu, kwamba tutumie vizuri muda. Hiyo alifu be unaonayo hiyo ya arkanul wudhui ifikishe katika umma, ndio namna nzuri ya kuwajibika katika elimu. Mimi nakiri kwamba tuna mengi tumesoma, lakini yamo kwenye makabrasha. Ni dhima, tunaondoka na dhima, hatujafikisha kile ambacho Allah ametuwezesha. Wewe Sheikh Masai umeacha biashara si kwa ajili ya dini bwana. Sasa hayo unayojua si kwa ujanja wako. Kuna washaga wangapi wanakula ulanzi tu, wengi hawasomi. Sasa wewe alikujalia Mwenyezi Mungu yafikishe hayo inavyotakiwa. Kwa hivyo mzee wetu huyu alikuwa na yote, mtafuta elimu na kile alichokipata kimefikisha mpaka amekuwa ana nembo. Mimi niliwaambia watu ya mzee Mnenge, yule Mnenge wa mwezi, sio kwamba pilot au mtu wa anga, kwamba alionekana ni king'ang'anizi na kweli. Sasa wewe unafundisha nguzo za udhu anakuletea tufeli na usika nini? Lakini inaonekana ni kitu ambacho kilikuwa kimeishi katika damu yake. Kwa hivyo Allah Allah, mashehe wengi mmezagaa hapa na nyadhifa zenu na elimu zenu, kubwa ni amal. Kubwa ni nini? Ni amal. Bila ya amal, wingi wa ilmu hauna maana. Tufanye kazi kwa ikhlasu kwa ajili ya Allah, na tunadhania ndivyo mwenzetu alivyokuwa mpaka anaondoka ulimwenguni. Kama tunavyoona, ameacha kazi ya kupata fedha, ameacha kazi ya kupata fedha ili apate ilmu ya dini, aitumikie dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tujitahidi sana kujali amal kwa haya ambayo tumejifunza. Na mimi siamini hata ukiona kama utasema kuna mdororo katika Waislamu wa Tanzania, si kwa kukosa ilmu. Tumekosa akhlaqi na tumekosa moyo wa kufanyia kazi ilmu. Tufanyie kazi ilmu ili kusudi na sisi ukifikia ule muda na foleni ya kuondoka, tuondoke tukiwa tumeacha athar kwa maslahi ya Uislamu wetu na kwa maslahi yetu sisi. Kutokea hiyo jana mzee wetu alipofumba jicho na kumaliza pumzi ya mwisho, hakuna kitakachomfaa ila yale aliyoyafanya, na hakuna kitakachokuwa endelevu ila moja katika yale matatu ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja. Ni amali njema, tunaamini anazo. Ilmu inayonufaisha, tunaamini anayo. Watoto wema ambao watakuwa wakimwombea, tunaamini anao. Kwa hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala mwenzetu ampokelee mema yake na sisi atupe mwisho mwema, kwa sababu mtu kufa ikajulikana umekufa wapi na mazingira gani, ukazikwa na watu wale wanajulikana ni wale wamekuzika, wanaokuhurumia, wanaokuthamini, hiyo nayo ni bahati. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe. Kwa kuwa nilichoanza nacho ni ile hivi, kama nikisema sisemi, hili neno sisemi halitoshi kuwa ndo nimesema. Mimi ningeomba itoshe hiyo kwa kuzingatia muda, na siungi mkono kwamba ingawaje swala itapitishwa. Sioni kama kuna sababu za kupitishwa. Kibali cha kupitisha kinatoka wapi? Kila mtu atasema nusu dakika, sekunde, na watasema hayo hayo. Si habari ya mzee Mnenge, watasema hayo hayo. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuwa katika mema. Mzee wetu amkubalie mema yake, na pale alipoteleza kwa ubinadamu wake Mwenyezi Mungu amsamehe kwa rehma na fadhila zake. Allahu waliyu tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.